Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. On TikTok, Bad Boy Boss Mtoto, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto, on YouTube niko na channel mbili, Bad Boy Boss Mtoto 1 and Bad Boy Boss Mtoto 2. Yeah. All in all, Bad Boy Boss Mtoto, yeah. So guys, this is I just want to give you a small story of my recent situation kwa kazi. Guys, mtu anaitwa boss unafaa umheshimu, unaona? Yeah. Boss siku zote boss anafaa kuheshimiwa. That is one thing. If you are an askari like me, you are supposed to be obedient to your supervisor, whatever, yeah. You people are getting, yeah, this thing. But kuna point ukifika, ukiona like the treatments are worse or are not good to you, yeah. If you see the climate is too hot for you, I hope unaelewa, the fire is burning, unakuta it's like kuna kitu in between you and your boss, your supervisor, your manager, whatever. Unafaa kuuliza, yeah. In Kenya ndo maana kuna freedom of expression, yeah, freedom of expression is allowed. So guys, in the recent past, nimekuwa nimepostiwa assignment fulani hapa inaitwa Asha Bistro, Asha Boutique and Bistro, Asha Bistro and Boutique Hotel, yeah, kitu kama hiyo. Iko Diani, Diani huku Chandarana huko. Ukifika Diani, ukienda Chandarana, opposite Cocos, not opposite, near Cocos, yeah. Ukiuliza Asha Bistro penye iko utaonyeshwa. So guys, nimekuwa nimepostiwa hapo, but in real sense, there are few people who are not happy with the decision, unaona? Even the supervisor mwenyewe alinipost, but it is as if akona kitu, akona grudge, kitu kama hiyo, unaona? So ime happen kwamba like imekuwa ni kama simfurahishi, unaona? I don't know, yani unafanya ushakuta you are in a situation that you are doing everything you can do to secure your job, to make sure that there is peace, unaona? Yeah. So wengine tunakuanga na ulcers, stress kidogo tushaumwa, unaona? And tunaumwa seriously. So mi na avoiding stress zingine. So in recent past, my friend, hakukuwa kuzuri. There's a time niliitwa at one of us messed up, we are two here, one of us messed up. Then I was trying to defend the person, but in real sense ikaniangukia mimi, sasa ikakuwa mimi ndo mwenye shida and I was to be replaced here. But once you are good, you are good, my friend. And once you do what is expected, even God himself akiwa juu anaonanga na anasema, "This is my son and I won't let him suffer so much." Yeah. Kuna ile suffering ya kukufunza na kuna ile suffering ya kuteswa. So Mungu asikubali uteswe. So this is the story. Tukakuja tukakosana, wakaniekelea makosa, nikawajibu vibaya. Unfortunately, I'm sorry. If they see the video, sijui kama wataona, but hata kama watakuja kuona after 10 years, whatever, I'm sorry for that. But so wakaniekelea makosa, they replaced me, but unfortunately, who is God? I worked outside at a bistro for that's 4 days, 5 days in case here. The sixth day I had to be returned here. Why? Because the bosses here were asking for me. Kuuliza, ako wapi huyo, ako wapi huyo kijana wetu? Hmm? Kaambiwa kijana tulimreplace, akaambiwa, "No, no, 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 I want him back." And that's how God fought with my enemies. Sometimes I just say that God is always on with me. God is always on my side. Why? Because he's fighting for me. Nimejaribu vitu vingi zikiwa zinashinda, nimepigwa vita. People are not happy with me. I don't know. I have a degree, but I accepted the job because I want first to help my mom. Tutatafuta kazi, kazi ziko. We are still young. Kama ni wanawake wako, kama ni kazi ziko, but the mom should be comfortable. And how will mom be comfortable? By making sure that tunafanya kitu relevant, unaona? Kitu najua hii at the end itatoa matunda. So currently nilirentisha my mom shamba, analima, and I hope Akipata mavuno ataanza a good beginning. Yeah. So guys, what is the lesson hapo? Nakwambia like just respect those in authority, it's allowed, but also let those in authority also respect their workers or their employees, I mean, yeah. Na sasa mi na supervisor tumeenda hivyo mpaka garage. Mi nimekuwa nikimjibu vibaya ndo yani ile heshima ikue juu. Sasa nilifeel like hii nikinyamazia the situation was, nilikuja hadi nikagonjeka. Nilikuwa na headache ingine haiponi, hadi ilibidi nikunywe pombe ndio itulie, unaona? Yeah, I had to take KC pineapple, and that is where I felt at least relieved. No. Yeah, hapo nilikuwa relieved kiasi. Others guys, thank you for subscribing to my channel. That is the current situation in my job, but sasa nimerudi. I'm not sure if kama nimerudishwa kabisa, but we hope for the best, yeah, because we know that God is always on our side. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana, and keep praying for me guys. I'm working hard. I'm working very hard kwa sababu I have to post video on TikTok, I have to post video on YouTube, I have to post video on Instagram sometimes. I have to make sure that subscribers are adding up. Na pia nafaa kuattend kazi, so I'm multitasking. This is all because I want a great future. So I hope that this future that I'm looking for, I'll achieve it one day. Yeah. Kwaherini guys, subscribe to my YouTube channel, nifuate TikTok, nifuate Instagram, Bad Boy Boss Mtoto, yeah. DP ni yenye nimefunga kashda kwa kichwa. Kwaherini guys, napenda sana. Hey, jamani, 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 tuseme tu ukweli. Tuongeni tu ukweli. Kuna msanii anaitwa Lava Lava kweli? Huyu msanii anaitwa Lava Lava bado yuko kweli ama pengine alishapotea? Kwa sababu mimi sielewi, like Lava Lava alienda missing kabisa after kutoka Wasafi. Enyewe ngoja nikwambie, if you are getting a support from a team or from a band or from whatever, kama yani, in short, kama unajua ujiwezi, usijitenge na wenzako bana. If you can't beat them, join them. Lava Lava alituaminishia anaweza after alitoka Wasafi, akatoa kiji album chake hapo cha njaa, ushaona? Akatoa kiji album chake tukakisupport, hata sijui kama kimefikisha views 5 million ukichanganya viewers wote hiyo album, unaona? After hapo amepotea, it's almost a year now. Lava Lava haonekani, hasikiki, hatujui anaendeleza nini, hatujui hata alishakuwa mkulima labda. Manake Aslay ashatokezea, eh? Beka Flavour naye ndo huyo mwingine anapotea, Beka Flavour. Lakini Aslay amerudi bana, hata ametoa ngoma na Kontawa. Lava Lava watu hata kama ni kunyamaza watu wanyamazi hivyo bana. Umezidi. Naona maajabu kimenizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakata, nahisi mababu mizimu yao imechachama, au sina jawabu, Mola nionyeshe nyota ya jaha, kulia nimelia. Like ni sawa umelia, but rudi rudi kwa game bana, au sio? Yeah. Mwingine ni Mac Voice. Mac Voice jamani, tumekumisi, kwani ulienda wapi Mac Voice? Nenda salama nenda, ati simtaje jina na nijua, eh? Kinichiti na kuchiti, kiniacha na kuacha, kwani yani shingapi, ya nini tutoane roho? Shaona ngoma kama hizo. Alafu kuna ule msanii njanja wa Marioo mwenye alimuintroduce, je, alikuwa anajiita nani yule baby naomba nifanye niwe wako daima. Jamani, wasanii wakubwa mkiintroduce wasanii wenu kwa game bana, make sure they are lasting. Si kwa kuleta msanii wako njaa tunamsupport alafu anapotea.
Lakini Lava Lava kwenye ulipotelea bana, rudi, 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 rudi. Watu hawanyamazi hivyo. Yeah. Anyway guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. Leo sina story nyingi, I felt like talking about Lava Lava. Yeah. Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize wamelast kwa game, kina Alikiba wote wako sawa. Mwingine ni Abdul Arnold, anajitanga nani? Ommy Dimpoz. Mwenye aliroga Ommy Dimpoz naye aliweza kwa sababu Ommy Dimpoz naye hata ajui anafanya nini pia. Msitaki kujua. Anyway, tukutane kwa next video guys. On TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Road to 16K subscribers. Nawapenda nyote. Mungu awabariki. Keep supporting. Sasa niko kazi, si unaona? Yeah. Niko kazi and I had to record this one. Why? Because why not? Otherwise kwaherini. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, nataka tuongele hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso. Hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso, ndugu yangu. Watu wanasema Alikiba ameiba ngoma ya watu. Beat, whatever. Huh? Okay, maneno ni tofauti, but the beat, everything, the chemistry inside it ni ngoma ya Whozu, ya Whozu ya Gere. Wanaona gere hiyo. We familia yangu wewe. We mwanangu mwenyewe, nisiwezi ishi bila wewe. Sasa hiyo Buju we Buju, ya ngoma yenyewe inaitwa Buju. So watu wanasema wana vipi tena Alikiba anaiba ngoma tena ya mwanangu Whozu. So imekuwa shida. Yeah, people are complaining and lakini hata ngoja niwaambie mafans, if sometimes just appreciate. Aya, hata kama mtu ameiba, unajua sasa hii kusema tu ukweli, there is no any original work. Sasa kila kitu yenye inatolewa ni photocopy, kila kitu yenye inatolewa ni kitu yenye ishaimbwa, ni kitu yenye iko, ama every content is just a reused content. Yeah. Sasa hii content zenye ziko watu wanaibiana. Diamond anaiba nyimbo nyingi sana na ana trend na zinaenda na anapata pesa. Yeah, muziki ushakuwa biashara. Sasa hii muziki si mambo na entertainment tena. So saa hii kama unaimba muziki eti ufurahishe watu, my friend, you'll end up being gaining nothing, I mean, yeah. Kwa sababu saa hii hata wasanii wenyewe wameacha kuimba muziki wenye una make sense. Saa hii ni matusi, whatever. Yani what people likes to hear is what musicians will sing. Yeah. So tukitokana na Alikiba sasa tunaingia hapo kwa huyo mwanangu Harmonize naye. Harmonize naye after kuachilia hii ngoma yake na Kajala hii, sijui wewe ndo unanipendeza ikiwaka jua whatever. Yeah. My baby, my discos and loyal. Wengi walitaka pesa nikawapa moyo. Unaona? So after kuachilia hiyo ngoma ili trend, ilifanya vizuri kwa mtandao. Then all of a sudden imekuja saa hii ameintroduce ingine but hajaiachilia kabisa. Yeah. Just the introduction ndo imepeanwa. Of which the introduction is not bad because people have accepted it, they are doing challenges, whatever. Unaona? Yeah. So expect ngoma ya Harmonize anytime. Alafu kuna mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra ameachilia an EP, an album, ushaona? Yeah. Na kuna ngoma zake zinapendwa. Mwanangu Ibra is almost heading 1 million subscribers, I guess. I guess nafaa kutengeza separate video talking about Ibra na kina Darasa na wasanii wenye wanaelekea kina Barnaba wenye wanaelekea 1 million views, kina Nay wa Mitego. I think I'll talk of them in the next video, yeah. So mwanangu Ibra aliachilia EP, mwanangu Darasa aliachilia ngoma na sijui nani mwenye aliachilia naye. Mwanangu Meja Not major. Tuachane na hiyo. So many people have many artists wameachilia ngoma in the recent past. So hiyo sio issue. So my greatest issue now yenye tunaelekea ni hii sasa. Diamond Platnumz, is it Diamond Platnumz? D Voice and Diamond Platnumz wameachilia ngoma mpya. Hiyo sijui hiyo whatever, yeah. Diamond Platnumz versus D Voice. Hiyo ngoma mzee, matusi. Nasikia nini? Kama mzuri kweli ungejua kujisafisha chini. Nasikia nini? Unaona, like the song. Okay, the melody iko sawa. But matusi bana, tupunguze matusi. Wasanii tupunguze matusi. You are doing great, but tukipunguza matusi you'll do great a lot. Muziki ni biashara, but sasa ukiongeza matusi hata kama BASATA sasa imeishiwa nguvu. Tuachilie tu ngoma zina make sense, au sio? Yeah. Rayvanny naye huko anajiandaa kwa birthday ya mwanae yenye iko karibu kufika ya Jaden Vanny. Iko karibu, yeah. Kama leo ameshoot video huko TikTok, inachekesha hiyo video hii. Jaden Vanny anasema akiongea kizungu mama yake hatasikia. Unaona, hataelewa, I mean. Of which is fun, yeah. Having a happy family is one of my wishes, yeah. Otherwise guys, kuna ingine yenye ilikuwa, kuna another thing I was to talk about but nimesahau. Sijui nikikumbuka I'll shoot, yeah. I'll record a video. There's something else, Marioo, yeah. It's about Marioo. Marioo ameachilia ngoma mpya ya hiyo yake ya Mombasa. Inapokelewa but haijapokelewa na fujo kama zile zingine. Watu wanasema oh, ameishiwa na content, nyimbo ni mbaya, but personally I have liked the song. Hiyo ngoma ni kali bana. Mimi naisikiza mara mbili. Mombasa. Sijui kwa sababu natoka hizi pande, but the song is sweet, yeah. Others guys, kwaherini. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, tukutane kwa next video. Sasa niko kazi, mnaona. Yeah, nimetumia earphones zangu, headphones zangu ndo ni record bila ku shout. Juu sasa niko beach, yeah, sasa niko Diani Beach. That's all I can say, yeah. Kama uko na content, kama uko na any idea, kama uko na any advice, you can just DM me. All my contacts, details ziko hapo kwa description ya YouTube, yeah. Napenda on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Goodbye.